Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro NCAA imekanusha malalamiko ya kijana Jackson Saigurani Olesenet aliyedai kuwa mamlaka hiyo haijamlipa stahiki zake za kuhama kwa hiari kutoka Ngorongoro kwenda Msomera, ikiwemo makazi ya kuishi, akidai alipewa hifadhi na mzee mwenye makazi katika eneo hilo aitwaye Ole Telele. Akizungumza na Watetezi TV, meneja mradi wa NCAA Flora Asei amesema kuwa kijana huyo hakuwa kwenye orodha ya watu wanaohama kwa hiari, bali alikuwa akifanya kazi kwa mzee Ole Telele, hivyo alilipwa fidia ya kuachishwa kazi.
Kweli yeye mpaka aishi kwa mzee Telele iko sababu. Huyo kijana alikuwa jirani na alikuwa anamsaidia yeye kazi kama kijana wa kazi, lakini alikuwa anakaa nje ya hifadhi na kukosa vigezo hivyo, yeye akawa amepewa kama fidia pekee. Kwa hiyo alipolipwa hela yake ya fidia pekee, alipaswa kwenda kuishi maeneo alikuwa anaishi awali. Na mzee Telele akasema sasa, kwa sababu amekuwa akiwa na mimi, nikienda nitakwenda naye. Kwa hiyo ndio ilikuwa siri ya yeye kwenda naye kule. Alikuwa anastahili fidia pekee, hakuwa na vigezo vya kuwa fidia na makazi. Ndio maana sasa hakuweza kupewa fidia na makazi, kwa maana ya kupewa nyumba na eneo, ila fidia amelipwa, kwa maana hakulipwa, amelipwa fidia. Maanake maendelezo yote uliokuwa nayo ndani ya hifadhi, ukitaka kuhama unalipwa fidia. Kama ni nyumba yako ndogo, hata ina chumba kimoja, ni ya udongo, ni ya nyasi, una na ni huyo mzee alisema sasa akibaki ataonekana hana pa kukaa, hajajiseto nje hapa sana, ngoja tuende naye, kwa sababu ni kijana alikuwa akiwa naye karibu. Na nilikuwa natamani mpate taarifa za kutoka kwa mzee Telele kuhusu huyo kijana, ingewasaidia zaidi pia.
Akitoa malalamiko hayo, Jackson Saigurani Olesenet amesema yeye alijiandikisha kwa kuchelewa ili kuhama kwa hiari, hivyo Telele alitangulia kulipwa fidia na yeye aliambiwa akae nyumbani kwa Telele mpaka atakapolipwa fidia yake ambayo anadai hajalipwa mpaka sasa.
Nilikuwa jirani na mzee Telele. Wakati niko kwenye vibarua zangu, mzee Telele akanipigia simu, njoo jiandikisha, watu wanajiandikisha kuhama kwa hiari. Nikaja nikajiandikisha. Nilipokuja kujiandikisha, nilichelewa kidogo kujiandikisha. Sasa wakati wamekuja kubomoa ile nyumba ya mzee Telele, mzee Telele akamwambia sasa, huyu kijana wangu wakati hayupo, mimi ndo nawasaidia hapa nyumbani. Sasa nyie mimi nabomolewa nyumba naondoka, atabakije mwenyewe? Akamwambia basi tutabomoa, akakae Msomera kwako kwa muda, wakati tunamfanyia prosesi yake ya kuja Msomera. Lakini na mimi nikaenda Msomera, nikakaa Msomera kwa muda wote, hawakuniita. Nikarudi Karatu, nikawa nawapigia simu, wananiambia tutakuita, tutakuita, tutakuita. Tarehe 22 mwezi wa 12 wakaniita, wakaniambia tunakupa fidia uende makao. Nikamwambia mimi makao sina mtu kule wala sina shamba, niendaje kukaa makao? Tukiwa wawili na dada mmoja anaitwa Epi. Akasema basi kama unataka kwenda Msomera, wewe rudi, tutakupigia simu wakati watu wanaenda Msomera, utaenda. Nimekaa nimesubiri, yule dada akapigiwa simu akaenda Msomera, mimi sikupigiwa simu mpaka kesho. Nikipiga simu naambiwa jina lako kwenye mfumo, jina sijui liko wapi. Mimi sijawahi kuwa mfanyakazi wa mzee Telele, na nyumba ile ni ya kwangu, nimepigwa picha nikapewa na namba ya nyumba ambayo ni 030, na kijiji na kitongoji kinanifahamu vizuri. Na mtoto wake mzee Telele alijiandikisha naye akapelekwa Msomera, akapewa nyumba yake, akapewa na staki zake zote ya kwake kama ya kwake, na mtoto wake naye alijiandikisha akajua nyumba yake kama ya kwake, na alipofika Msomera kila mtu akapewa nyumba yake.
Asa kwako ikawaje?
Sasa kwangu si ndio hiyo, aliniambia mimi wataniita kwa sababu wanavyo wakikuandikisha mwezi huu, kwa mfano huu mwezi wa sita, aliyojiandikisha mwezi wa tano ndo anayechukuliwa kwanza, wa mwezi wa sita anaachwa. Mimi ndivyo ilivyokuwa.
Watetezi TV imemtafuta mzee Ole Telele anayedaiwa kuishi na kijana huyo nyumbani kwake ili kuzungumzia swala hilo. Alikuwa na haya ya kusema.
Sio kweli, yeye alikuwa anakaa Babati kule wakati mimi nahama, baadaye yeye ndiye akaja huku. Kwa hiyo wala hakuwa anakaa kwangu, na mimi ni kiongozi, siwezi wameshindwa maisha, tuliwaambia nini na nini na nini. Hata tulipokuwa Endu Lengwana alikuwa anakaa hata hapo, akai kwangu.